Maelezo baada ya habari. Mara nyingi huwa tunachelea kumsifu mgema kwa kudhani kuwa kufanya hivyo kunaweza kumpelekea mgema kuzidiwa sifa, ambapo kinywaji kukijaza maji na hatimaye kupoteza ladha. Hata hivyo, dalili za mgema mzuri hupimwa kwa uwezo wake kwa kuandaa kinywaji kizuri, dhamira yake, mwelekeo wake katika utengenezaji wa kinywaji na jinsi anavyoiongoza timu katika maandalizi ya kuandaa kinywaji hicho. Kwa udhati kabisa, tunachukua fursa hii kuipongeza sana Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kutokana na hatua yake ya kuongeza kiwango cha mapato kwa ufanisi katika mwaka 2023/24. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka hiyo siku chache zilizopita, katika mwaka 2023/24 mamlaka imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 718.760 kati ya shilingi bilioni 675.601 zilizopangwa kukusanywa. Takwimu hizo za makusanyo ya ZRA zimebainisha kuwa makusanyo hayo ni ufanisi wa asilimia 106.39 ya lengo la makusanyo ya kodi tarajiwa, ambapo ni ufanisi wa kiwango cha juu cha kupigiwa mfano. Tunaposema ufanisi wa kupigiwa mfano, tunamaanisha kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja mapato yaliyokusanywa na mamlaka hiyo yameongezeka kwa shilingi bilioni 152.869. ZRA imefanikiwa kuweka rekodi kwa kishindo na kuvuka lengo la makusanyo kwa kila mwezi ndani ya miezi 12 kwa mwaka wa fedha 2023/24 na kufikia ufanisi wa ukuaji wa asilimia 106.39 na asilimia 27.01 mtawalia. Tunapaswa kufahamu kwamba fedha hizo zilizokusanywa ni za umma na ni miongoni mwa zile tunazozishuhudia zikitumika kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali. Tunapozungumzia ujenzi wa skuli za ghorofa, barabara za lami mjini na vijijini, hospitali za kisasa, maji safi na salama, fedha hizi ndizo zinazogharamia miradi hiyo. Hapana shaka yoyote, mafanikio hayo ambayo kama wananchi wameyapokea kwa furaha kubwa yanatokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na ZRA katika utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa sababu zilizochangia mafanikio hayo ni ZRA kuwepo mashirikiano mazuri na rafiki kwa wafanyabiashara ambao kwa kiasi kikubwa kodi wanazolipa ndizo zilizofikisha hatua hiyo. Kwa kiasi tunaona mabadiliko kutoka ZRA jinsi inavyohamasisha wafanyabiashara kuwa na utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari, lakini pia mamlaka hiyo kujishusha hadi chini kwenda kusikiliza changamoto zinazowakabili wafanyabiashara. Tunashuhudia jinsi mamlaka hiyo inavyohamasisha wafanyabiashara kutoa risiti na kuwahimiza wananchi kudai risiti baada ya kufanya manunuzi ya bidhaa. Tunaamini mafanikio ya ufanisi wa ZRA umechangiwa na uongozi na utendaji imara wa mamlaka hiyo, ambapo kwa kiasi kikubwa tunashuhudiwa uwepo wa uaminifu na uadilifu. Bila kuwepo hali hiyo, hatudhani kama mamlaka ingekuwa na majivuno ya kiasi hichi. Turejee kwenye utangulizi wa maelezo haya. Tunachelea kumsifu mgema, ambapo kwenye nukta hii tunawakumbusha viongozi na watendaji wa mamlaka hiyo kwamba isiwe kuwa tunawasifu wagema ambapo wasije kulewa sifa za mafanikio, bali iwe ni wakati wa kuongeza bidii zaidi. Tunawaomba waendelee kuchapa kazi kwa mafanikio zaidi na watambue kuwa wamebeba dhima kwenye migongo, mabega na vichwani mwao kuikusanyia mapato serikali. Uongozi wa ZRA uhakikishe usichelee kuchukua hatua kwa watendaji ambao watabainika wamehalifu vipengele vya uaminifu na uadilifu. Tunasema hivyo kama tahadhari kwa sababu tunajua fika kwenye kundi la yange yange kunguru hawawezi kukosekana. Waswahili pia wanasema mchelea mwana kulia. Hayo ni maelezo baada ya habari.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.